Na alitaka kusikia, kwa sababu mimi ndo ambaye pengine barua yangu inasubiriwa, sio kwamba iandikwe tume ya utumishi, samahani, iandikwe kwenye tume yetu ya uchaguzi, alafu watu wajue kwamba hawapo bungeni. Iko hivi, kwa utaratibu wa kawaida kabisa, hakuna, ama tuseme sio utaratibu wa kawaida, kikatiba hakuna mtu anaweza kuwa mle ndani ambaye hana chama, ukiacha mwanasheria mkuu wa serikali. Kama hivyo ndivyo swali limeulizwa, mbona hawa tunajua kwamba chama chao kilishawafukuza alafu bado wako bungeni? Sasa kwa nini bado wako bungeni? Ni kwa sababu wao wamekwenda mahakamani na sisi tunasubiri mahakama ifanye maamuzi. Kwa nini tumetoa nafasi hiyo ya mahakama kufanya maamuzi? Kwa wale wanaofuatilia kesi hizi za kisiasa, wabunge hao walioko bungeni sio wabunge wa kwanza kubaki bungeni baada ya vyama vyao kutangaza kwamba vimewafukuza. Hawa sio wabunge wa kwanza, walishakuweko huko zamani, na pengine kwa sababu ya muda wetu ni mfupi na kutoa nafasi kwa ajili ya watu wengine, wabunge ambao wameshawahi kwenda mahakamani. Nyie mfahamu mbunge maarufu kabisa kutoka Zanzibar, huyu anaitwa nani? Mheshimiwa Hamad. Alishawahi, Hamad Rashid alishawahi kufukuzwa kwenye chama chake, lakini aliendelea kuwepo bungeni. Kwa nini? Kesi ilikuwa inaendelea mahakamani. Mheshimiwa Zitto Kabwe ameshawahi kupitia mazingira hayo. Kwa hiyo wapo wabunge wengi tu huko nyuma ambao hata vyombo vya habari viliwaita wabunge hawa ni wabunge wa mahakama. Kwa hiyo sio kundi hili tu, na sababu ya msingi ni moja, ni hivi. Hapa mwezi wa 8 nafikiri mwaka jana, kama sikosei, kama yupo ambaye atanirekebisha, ni kwa sababu siwezi kupitia records zangu sasa hivi, lakini mahakama ilitoa maamuzi kuhusu wale wabunge wa CUF waliokuwa wameondolewa bungeni nadhani 2018 ama 2019. Wabunge wa CUF wale walitangazwa na CUF, maana wakati ule CUF iko pande mbili. Walitangazwa na upande mmoja wa CUF kwamba hawa si wabunge tena, hatuwatambui, kwa maana kwamba sio wanachama wa chama cha CUF. Wale wabunge wakaondolewa bungeni, wakaja wabunge wapya wakaapa. Kesi ile ikawa inaendelea mahakamani, ambayo walipeleka wale wabunge walioondolewa bungeni wa CUF kwamba sisi bado ni wanachama wa CUF. Mahakama haikutoa uamuzi wakati ule kwa sababu mbalimbali, imetoa uamuzi mwaka jana. Huo uamuzi uliotoka mwaka jana umeamua hivi kwamba wale wabunge hawakuondolewa kihalali kwenye chama chao. Kwa maana ipi? Katika kuwafukuza, mchakato ule wa kuwafukuza haukufuata taratibu walizojiwekea CUF. Sasa wote tunaosikilizana hapa ni hivi, maamuzi kama hayo yametoka 2022. Hawa watu walishapoteza miaka yao miwili kule bunge 2018 19 hivi. Kipindi kile kama hawa wabunge wangebaki bungeni na mahakama ikaamua hivi, hakuna aliyepoteza chochote hapo. Chama hakijapoteza wala wale wananchi, ama tuseme sasa hawa ama hawa waliokuwa wabunge wangekuwa hawajapoteza chochote. Na hawa walioko bungeni mazingira ni hayo hayo. Ukiwatoa hawa alafu mahakama ikaja kusema hivi, chama chao kiliwafukuza kihalali, hakuna anayepoteza chochote hapo. Kwa hiyo na wao wanakuwa sio wabunge. Kama mahakama itatoa maamuzi ndani ya kipindi hiki ambacho bado wako bungeni, wataondoka. Lakini kama itakuja kutoa baadaye, hakuna aliyepoteza chochote. Lakini ukiwatoa hawa leo alafu mahakama ikaja kusema kama vile ilivyosema kwa wabunge wa CUF, unakuwa hawa hujawapa haki yao ya msingi. Kwa nini? Ndio maana mahakama zipo na hizi haki ziko kikatiba, lazima wapewe nafasi ya kusikilizwa. Wameenda mahakamani wasikilizwe, na mahakama inatoa nafasi ya wao kusikilizwa. Wakati sisi tunasubiri kwa mihimili
Yaani umemchukua hadi spika.
Ayubu, pause, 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 Ayubu.
mitatu, kila mhimili una kazi yake. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa kwa nini bado wako bungeni. Bado wako bungeni kwa sababu mahakama haijasema kwamba kesi hii imefikia mwisho, jamani, hawa watu wamefukuzwa kihalali, wanaondoka bungeni. Hawa watu Chama hakikufuata utaratibu mzuri, chama sasa kitafuata utaratibu mzuri wa kuwaondoa hao watu kwenye chama chao, alafu wataondoka bungeni. Lakini pia sio maana kwa sasa, kwa sababu ni hao tunawazungumzia, na mimi nimewatajia mifano tu. Nyie mnakumbuka Mheshimiwa Sophia Simba aliwahi kufukuzwa CCM, na alifukuzwa wakati bunge linaendelea, aliondolewa bungeni, na huyo ni wa CCM. Kwa hiyo hayo mambo hutokea. Yeye alifukuzwa, hakwenda mahakama bungeni. Tokea, na pengine isilete sura ya kwamba kuna jambo fulani hivi.
Patience Network.
Hapana, hakuna jambo lolote. Ni katiba yetu imeweka hiyo mgawanyo wa madaraka. Sisi tunatunga sheria, sheria zinatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo tunasubiri mahakama itafsiri utaratibu ambao chama cha hao wabunge kimeutumia.
Asante.
Kama itasema wamefukuzwa kihalali, wataondoka bungeni. Kama mahakama itatoa uamuzi wakati gani, sasa huo sisi sio kazi yetu kuwapangia. Kwa hiyo kama kuna swali la nyongeza watu waendelee na maswali, lakini maelezo ya msingi ni haya.
Yes. Sawa. No, naomba
My swali is this: kama watu wa CUF wanasema kwamba argument aliotoa speaker ni kwamba wale watu waliokuja pale wameondolewa wrongly, kwa hiyo wanataka hawa wabaki wasije wakaondokana mpaka mahakama iconfirm kwamba walikuwa removed correctly. Okay, the swali comes is this: kama mahakama ikisema kwamba hawa wako pale mahakamani illegally, number one, will they pay back the emoluments walizopata plus interest to the taxpayer? That's the first question. The second question, this is, I'm going to land here, just 10 more seconds. The second question is this: when a body is deemed to make a decision, be it a court, be it a body, that decision is deemed to be legal, that decision deemed to hold when mahakama says no. Umeenda mahakamani, it is not automatic stay of execution. Ndivyo decision. Sabaya yuko jela sasa hivi, he's appealing. Kama says it is wrong, ndio anatiwa. So this is alana umeelewa point yangu hapo.
Sawa.
Naweza kujibu kabla mjaendelea na mengine?
Tafadhali go ahead.
Hapana,
Kujibu kabla mjaendelea na mengine.
Your answer, Dr.
Hey, haya bwana Jones, endelea bwana. It's okay.
Nilikuwa nataka niweke masuala ya Panyari kwenye legal context kama mtaniruhusu.
No, nani Matojo.
Sasa jibu kwa kifupi, hoja ya msingi ni kwamba maamuzi yale yaliyotoka kwa ile kesi ya CUF ni maamuzi ambayo yatasaidia mahakama inapoamua kwenye hiyo kesi nyingine. Siwezi kusema mahakama itaamuaje. Mahakama itakapoamua itakuwa imesema, kama warejeshe itasema, kama wasirejeshe itasema, kama hiyo hukumu walioitoa ina run kuanzia lini watasema. Kwa hiyo hilo nadhani tusiwe na wasiwasi sana. Hoja ya msingi ni kwamba katika swali hili imeingia hoja nyingine ya kwamba hata kama mtu amekata rufaa, mbona ametumia mfano, mbona Sabaya yuko ndani pamoja na kwamba amekata rufaa? Kesi ya Sabaya ni kesi ya kijinai. Kesi ya hawa watu tusiifanye ni kesi ya kijinai, sio kesi ya jinai. Ni kesi ambayo iko nje kabisa ya huo utaratibu. Kwa hiyo kusema na wao watoke kwa sababu maamuzi yameshatoka, ya watoke wasubirie huko nje. No, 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 it doesn't work that way. Na nimemsikia mtu mmoja hapo akawa anasema anataka kuweka haya maswali kwa context ya kisheria kwa sababu ya muda wetu, ndio maana naenda haraka. Kama isingekuwa hivyo ningejibu kwa kirefu zaidi, lakini nadhani sehemu mbili zake za swali ziko kwa sura hiyo.
Kabisa. We will schedule
Ndio maana katika kuchanganya huko mambo, na nashukuru leo nimeshiriki, na wakati mwingine nitajitahidi pengine nianze kushiriki mapema ili si iliyoko mahakamani hoja iliyosemwa sasa ya kwamba hawa mchakato wao wa kwenda bungeni ulikuwaje, sio kesi hiyo.
network.
Kwa nini? Kwa sababu sio chama cha Chadema kilichoenda mahakamani kwamba sisi hawa hatukuwahi kuwateua. Sio kesi iliyopo mbele ya mahakama. Kesi iliyopo mbele ya mahakama ni hawa wabunge 19 wameenda kwamba chama kimetufukuza isivyo halali. Ndio kesi iliyoko mahakamani. Na wala Chadema isikae huko kimya ikataraji kwamba mahakama katika kesi hii itafanya uamuzi wa pia kuangalia mchakato ulikuwaje wa kuwapata wabunge hawa. Na mimi nisingependa nijielekeze huko kwa sababu ya muda. Kama tungekuwa na muda pengine ningeenda huko. Sasa kwa sababu muda wetu ni mfupi, hoja ni hiyo, lazima tuweze kuitenganisha. Lazima utenganishe kesi iliyoko mahakamani inahusu wabunge 19 kufukuzwa na wao ndio walioenda mahakamani. Kama kuna kesi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinayo kwamba mchakato wa kuwapeleka bungeni chama hakikushiriki, hiyo ni kesi nyingine altogether.
Lakini dada Tulia, sasa dada Tulia ndo hoja yangu, sorry.
Kwa hiyo lazima tuweze kutenganisha mambo hayo mawili.
Bana Mwaitenda, yako Mwaitenda.
Kwa hivyo mimi nimezungumzia kesi iliyoko mahakamani na kwamba haina tofauti sana na ile kesi nyingine. Na mtakumbuka nimesema hivi, haimaanishi kwamba mahakama itaamua kama ilivyoamua kwenye kesi ile ya wale wa CUF. Kwa hiyo siwezi kusema wataamuaje, na kwa kuwa sijui siwezi kuwasemea.
Asante.
Na huwa nasema siku zote, nilipata kusema mahali kwamba lugha ya mazungumzo si sawa na lugha ya maandishi. Kwa hivyo kama kitu kingekuwa kimeandikwa, maana yake mtu ana uwezo wa kurekebisha koma, wa kurekebisha neno hili atumie hili, wa kusema hili kufata hili. Katika hayo ambayo amezungumzwa na mhimili wa serikali, maana hapo mlitaka swali ulivyouliza ni kwamba Mheshimiwa Rais amesema amemfutia kesi Lema, inakuwaje na mhimili mwingine, kumbe unaweza kufanya hivi, kumbe unaweza kufanya hivi. Si kwamba rais atakuwa alipiga simu. Sasa kwa sababu hiyo ni lugha ya mazungumzo na yeye ameongea pale ni hadhara ya watu, kwa hivyo alikuwa hasomi. Na kwa sababu ni lugha ya mazungumzo, yanaweza kuwa yametumika maneno hayo, lakini kimsingi mahakamani kesi haifutwi kwa kupiga simu. Kwa hivyo lazima zimetazamwa zile sababu zilizokuwepo zilizopelekea hizo kesi, na zimetazamwa sababu ambazo pengine zingeweza kutumika kwamba hii kesi iliyo labda kesi ya aina hii, ushahidi unaendaje? Nyinyi huwa mnaona si kesi za Lema pekee, huwa mnaona mahakama mara nyingi aidha inatupilia kesi nje au anaenda DPP yule DPP sasa kwa ajili ya haraka nafikiri watu watakuwa wanamfahamu. DPP anasema sina mpango, yani sina pengine sio kwa kutumia neno sina mpango, lakini kwamba sina mpango wa kuendelea ama serikali haina mpango wa kuendelea na hii kesi. Kwa hiyo mazingira hayo huwa yapo na yapo kisheria. Sheria zetu ndivyo zinavyosema. Kwa hivyo rais akisema nimemfutia kesi, sio kwamba yeye alitoka mahali akaenda kufuta hizo kesi, hapana. Yani ile ni lugha ya mazungumzo. Ni kwamba pengine tulizitazama kesi zake tukaona kesi hii bwana, nyinyi mna ushahidi wa jambo hili? Hapana. Ondoeni hiyo kesi. Sasa ile ondoeni hiyo kesi sio kwamba wanaamka asubuhi wanasema jamani hii kesi haipo tena. Hapana, lazima ule utaratibu wa kawaida kabisa ufuate. Kwa hivyo watu wasitazame kwa sura hiyo kwamba pengine Mheshimiwa Rais anaposema kwamba alisema kesi, nina kesi mama, kesi hizo nimemfutia, kwamba pengine utaratibu haujafuata. Hapana, utakuwa umefuatwa vile vile. Na mimi kama ningekuwa na nafasi ningeweza sasa kufuatilia huko, jamani hii kesi vipi, ilikuwa imetolewa kwa misingi ipi huko mahakamani. Kwa hiyo ni mahakama yenyewe itakuwa pengine sana sana ni hiyo ya kuzungumza kwamba jamani, hebu angalieni hizi kesi ambazo zina ushahidi endeleeni nazo, ambazo hazina ushahidi zitazameni. DPP mmeshafanya uchunguzi miaka mingapi, mmeshafikia wapi? Kwa hiyo mazingira kama hayo. Kwa hiyo watu wasilitazame kana kwamba sasa serikali inafanya maamuzi kwa niaba ya mahakama. Hapana, sio utaratibu huo. Kwa nini? Kwa sababu sheria zetu zimetoa hiyo nafasi ama zimetoa hiyo room ya kesi kufutwa, na si lazima rais awe amesema. Ndio maana nimeeleza kwamba mazingira hayo ya kuingilia mhimili, pengine kwa sababu nimeongea tangu mwanzo na nirejee tena, kwa sababu ni lugha ya mazungumzo na yuko pale na wale watu, ni kitu ambacho pengine wangetaka kujua kwamba huyu mtu ambaye alipata kuwa mbunge hali yake ikoje na amerejea na kitu kama hicho. Kwa hiyo katika hali ile ya kawaida hakuna jambo lolote ambalo Mheshimiwa Rais atakuwa amelifanya ambalo liko kinyume na utaratibu. Na hapa mtu umesema 3 seconds, sasa ni ngumu sana hayo maneno kuisha kwenye 3 seconds. Kwa mazingira ni hayo, na hayo ya kusema kwamba kwa hekima matamshi ni kweli, na ninyi huwa mnafahamu viongozi kama mimi. Ndio maana hapa watu walisema uongee pengine wewe kama wewe. Hapana, sio rahisi sana kujivua kwamba sasa hivi nazungumza kama mimi ama sasa hivi nazungumza kwa namna gani. Kwa hiyo hapa nazungumza mimi kama mtu mwenye uelewa wa sheria inasemaje. Sio kazi rahisi wakati ukiwa unazungumza kama kiongozi kwamba maneno yote utakuwa umeyahesabu, lakini unapozungumza kama kiongozi maneno yale yanakuwa na context. Context ndio hii nimekupa. Kwa nini? Kwa sababu kwa wale watu na kwa mahali alipokuwa anaongea asingeweza kuanza kutoa hiyo context kwamba jamani, mazingira yako hivi, kesi nyingi tulizifuatilia tukagundua hazina ushahidi, zile ambazo zina ushahidi pengine bado zinaendelea na mambo kama hayo.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.